Okay, step it up in leo niko na Hamisi BSS. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Shwari.
Kizazi sana.
Hivi kwa nini bado tunatumia Hamisi BSS?
Kwa sababu nilikuwa mshiriki wa BSS. Yes.
Watu wote pia ni washiriki, I mean watu wengine pia walikuwa ni washiriki wa BSS. Hawaitumii ile BSS. Kwa nini wewe ni BSS bado?
Kila mtu unajua anakuwa na kitu chake ambacho anahisi ni kizuri zaidi au kitampelekea kutambulika zaidi. Kwa hiyo mimi nahisi BSS ni sehemu ambayo inanifanya niendelee kutambulika kwa haraka zaidi.
Mmoja kati ya watu ambao baada ya kutoka Bongo Star Search maisha yalivyoanza, Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa amekumention. Hii story naichukua kutoka nyuma, imewahi kutokea, lakini unajua watu hawakuwahi kuwaza kuwa kwamba Hamisi huenda labda angekuwepo pale kwa Harmonize. Nini kilitokea wewe mpaka ukawa pushed na vitu vya aina hiyo?
Unajua kila kitu ni riziki. Unajua kila kitu ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu anaipanga. Na watu wanaweza kusema kwa sababu aliongea hiki na kwa sababu labda kilikuwa vile ndio maana Hamisi hakuwepo pale. Mimi ndo najua mwenyewe, unajua mimi ndo najua mwenyewe, hata ikiwa nje ya kamera kidogo naweza nikazungumzia zaidi, lakini kitu ambacho napenda kusema watu ambao hawajui, kila kitu kinaenda na riziki. Na Mungu kama hajapanga kitu basi hakiwezi kutokea katika maisha hata siku moja. So hata leo mimi na wewe kukutana, hii ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amepanga, kwa sababu pia kuna watu ambao wewe wanatamani kukutana na wewe lakini hawajawahi kukutana na wewe. So kila kitu nimepanga Mwenyezi Mungu, na kama iliandikwa mimi nitakuwa pale basi nitakuwa, lakini kama haijaandikwa sio lazima sana, kwa sababu sisi sote lengo letu ni moja, ni kupambana na kuweza kubadilisha tu mboga nyumbani. Leo ukizingatia kuna vijana wengi wametambulika kupitia pale na wengine tulikuwa hatuwajui kabisa, lakini leo tumewajua. So kila mtu tu apambane, kila mtu tu apambanie riziki yake na kipaji chake. Mungu yupo. Mungu hana upendeleo katika riziki, na Mungu hajaandika kwamba labda mziki wa mtu fulani, hapana. Yes.
Wewe mwanao alikuwa ni Ibra bana. Safari yake ya muziki nafikiri ilikuwa na wewe ambapo mlikuwa njia moja. Yeye akachukuliwa nafasi yako, ama inasemekana akachukua Ibra, wewe ukapigwa nje. Ni kweli kwanza?
Mimi siwezi, nimesema awali kila kitu ni riziki. Kwa
Kwa riziki yake, I mean riziki yako alichukua yeye.
hapana, ni riziki yake. Kama riziki yangu, unajua anasema riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu. Yaani Mungu ametuumba wengi ili tusaidiane katika maisha. So hata yeye kuwepo pale ni riziki yake. Kama ingekuwa riziki yangu basi mimi ningekuwepo, unaelewa? Yes.
Ila bado huwa una wish kuwepo pale kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya njia yako pia ya kutokea.
Kitu ambacho mimi napenda kusema, tunaendelea kupambana na Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia, kwa sababu hata yeye pia anapambania kupitia kipaji chake kusaidia familia yake, na mimi pia napambana kwa upande wangu. Na nimesema awali, kila kitu ni mipango ya Mungu. Kama siku moja itatokea riziki mimi kuwepo pale fresh, kama haitotokea pia ni fresh, kwa sababu sio lazima sana mtu akusaidie katika maisha. Yes.
Ibra alikuwa ni mwanao na mmechill pamoja ghetto na vitu vya namna hiyo. Safari ya Ibra ilikuwa ndefu sana, ilikuwa ina vitu vingi sana. Uwezo wa Ibra unaofahamu vizuri, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Ni msanii wa aina gani kwa wewe sasa kama mwanao?
Ni msanii mzuri kwa sababu anafanya vizuri, anaimba vizuri, ni mwandishi, ni mbunifu, ni mtu ambaye anapenda kujituma. Namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango yake ili kesho aweze kusaidia na wengine.
Ilifikia level anashindanishwa na Rayvanny, unafikiri ana deserve? Kwa uwezo wake?
Kila mtu na maono yake.
Kwa muono wako wewe sasa.
Mimi siwezi kusema kitu kwa sababu wanaomshindanisha ni mashabiki. Kama mashabiki wanaamua kufanya hivyo sawa, lakini kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naweza nikasema ndio, wengine wakasema hapana, naweza nikasema hapana, wengine wakasema ndio.
Yeah. Wewe ni mshabiki wa msanii gani kwani?
Mimi ni mshabiki wa msanii yoyote ambaye anafanya vizuri.
Okay, tukimweka Ibra na Rayvanny, wewe ni mshabiki wa nani?
Wote nawashabikia kwa sababu wote ni watu ambao nawaangalia au najifunza kutoka kwao. Unajua mimi najifunza kutokana kwa mtu, si haijalishi kwamba labda namjua sana, haijalishi labda nishaye kukaa naye, haijalishi labda tuna uhusiano wote, kwa sababu tu naye anaimba na anafanya kitu kizuri na ana mashabiki zake. So najifunza kwamba mwenzangu kafanya hiki, mimi nifanya nini? Mwenzangu kapita huko, mimi nipite wapi? So wote wanasanii wazuri, wote wanafanya muziki mzuri. Yes.
Tuzo ya msanii bora wa mwaka kwa mwaka 2021, Tanzania hatuna tuzo. Kama wewe ni moja kati ya wadau wa muziki, ukitoa kuwa ni msanii, hiyo tuzo unampa nani? Na kwa nini?
Mimi mpaka sasa hivi sina utaalamu sana wa kuchambua, kwa sababu kuna wataalamu ambao wenyewe wanaangalia takwimu zao na wanaangalia kwamba fulani ni bora zaidi, fulani ni bora zaidi, fulani anakuja, fulani anajitahidi. So
Msanii gani unamuona alifanya vizuri zaidi ya wenzake msimu ule, I mean, 2021?
ni wote wasanii ambao
Mzee, wote wamefanya vizuri, hamna hata mmoja aliyowazidi wote.
wote wamefanya vizuri. Unajua kwa nini wote wamefanya vizuri?
Wote wanapewa tuzo.
Inawezekana kwa sababu kila mtu amefanya vizuri kutokana kwa level zake. Kila mtu amefanya vizuri pia kutokana kwa kile Mungu ambacho amemjalia na mashabiki zake. So kama mimi ningekuwa mtaalamu wa kuchambua fulani na fulani ningesema, lakini sina utaalamu huo. Kwa hiyo mimi naona kaka zangu, dada zangu wamefanya vizuri. Yes.
Kwa nafasi walionayo sasa hapa tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia Alikiba, tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Rayvanny kwa sababu hao ndio top A-list ya wasanii ambao tunawaangalia sana, si ndio? Nafasi yao kwenye muziki na nyinyi ambao upcoming mnakuja, unaona nini kwenye hiyo nafasi ambayo wao walionayo?
Mara nyingi labda niseme mimi kwa upande wangu ambacho nachokiona, watu vijana ambao sisi ambao tunakuja na wengine na wengine tunajifunza sana kutoka kwao, kwa sababu wao ndo tunasema ni kama vioo pia. Hata wao pia ndo wakati mwingine pia huwa wanatutambulisha nchi za nje kwamba kuna vijana Tanzania. So tunajifunza kutoka kwao, au mimi najifunza kutoka kwao, kwa sababu wao ndo wanafanya mziki huo na ushindani zaidi, kwa sababu wanashindana kwenye kazi. Huyu katoa hiki, huyu katoa kashuti video huku, huyu kafanya hivi video yake kacheza hivi, yule kafanya hivi. Kwa mara nyingi huwa najifunza kutoka kwao.
Mnajifunza kutoka kwa wale. Inapotokea swala la watu wanagombana na linaonekana kwenye jamii, mfano hai ni kati ya Diamond pamoja na Harmonize, inaonekana kuna ugomvi kabisa ambao paka huko upo kwenye jamii sasa inaona na kila mtu anatoa ushauri wake. Wewe kama msanii ambaye unayekuja na unawaangalia wao, unawaambia nini?
Kikubwa tu washindane katika kazi, kazi ndo zitaongea na mashabiki ndo watachagua, kuliko kutupiana vijembe vijembe na maneno mengine. Washindane katika kazi, lakini mimi siamini kama pia wana ugomvi. Ni mitazamo ya mashabiki, kwa sababu hakuna hata mmoja wao ambaye alisema kwa mimi nina ugomvi na fulani.
Harmonize inaonyesha kabisa, yani kwa maneno aliyoyaongea yanaonekanika kwamba ni kuna chuki hapo ndani, kwa sababu yeye mwenyewe si ndo kaongea, si ndo muhusika. Au wewe ukusikia?
Inawezekana, lakini nilisikia, unajua mimi nasema watu tu kaka zetu au wakubwa wetu ambao tunawatazama sisi kama vijana ambao tunakuja pia katika hili swala, washindane katika kazi. Na mimi naamini kwamba maneno hayatasaidia chochote. Maneno tu yatakutengenezea tu ubaya na watu, au yatakutengenezea tu matatizo na watu wakuchukie pasi na sababu. Washindane tu katika kazi, huyu afanye kazi, kashuti huku, huyu kashuti huku, huyu katoa albamu, huyu katoa EP. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu si Hamisi tu, kuna vijana wengi ambao mtaani sisi tunawachukulia wao kama kioo, yani tunawatazama kwamba mimi natamani siku moja niwe kama fulani, natamani siku moja niwe kama huyu, natamani mimi siku moja pia nimiliki kama fulani. So washindane katika kazi, lakini pia waendelee tu kusupport na vijana wengine, kwa sababu hata huyu tunaangalia kuna vijana tulikuwa tuwajui leo hii, lakini tumewajua kupitia yeye, lakini pia huku pia kuna vijana tulikuwa tuwajui, tumewajua leo kupitia wao. So wapambane tu katika kazi. Yes.
Una namba ya Ibra?
Yes, nana namba Ibra.
Umewahi kupiga naye story?
Sana, napiga naye story sana.
Mpaka leo hii?
Mpaka leo.
Mara ya mwisho umeongea naye?
Juzi mimi nimetoa nyimbo ya Shine siku 5 zilizopita nafikiri. Tulikuwa tunaongea nikamwambia ndugu yangu hebu nisaidie kushare, kuna vitu fulani hivi mimi sina, hebu nisaidie. Akanisaidia hivi na hivi na hivi. Ni mshikaji na ni rafiki yangu sana, kwa sababu ni mtu ambaye nje ya kazi tuna udugu, tunashare vitu vingi, tunaongea, tunakutana. So ni mtu ambaye yuko poa sana.
Kuna skendo iliwahi kutokea ikasemekana kwamba amepita na mistari yako, na uliwahi kulizungumzia hilo swala kuwa ni kweli alipita na mistari yako. Vipi?
Ni kawaida sometimes hata wasanii wakubwa huwa wanaiga melody au mistari ya mtu fulani.
Alikucheki akakwambia da mwanangu oya, lile swali lilipita bwana, ni kweli niliishi nayo.
Unajua kwamba meno ya mbwa ya umani. Yes. Meno ya mbwa ya umani maana yake ndugu hawagombani. So hata wakigombana kesho na kesho kutwa watarudiana, lakini hakuna chochote kwamba labda ugomvi au tatizo. Mimi nilichukulia fresh kwa sababu mtu mpaka anatumia mistari yako katika nyimbo yake, au mtu anatumia melody zako katika nyimbo yake, manake ana appreciate kile unachokifanya, lakini pia anasikiliza kile unachokifanya wewe. So yes.
Kwa hiyo sasa hivi so good, ni fresh kabisa mnapiga.
Fresh kabisa. No, hata awali mimi siwezi kumind mtu ametumia mistari yangu, siwezi kumind mtu ametumia melody yangu katika nyimbo yake. Ni kitu kizuri. Unajua mpaka mtu inafika anatumia kitu chako. Kwa mfano katika lugha ya sanaa tunazungumzia ametumia aidha mistari, beat, melody, ina maana kwamba yeye pia huwa anatenga muda kukusikiliza, au yeye pia anaamini katika wewe kwamba kweli mimi hapa nilipo kweli, lakini kuna kiumbe huyu. So yes.
Okay. Sasa hivi unavyouona muziki wa Bongo Flava tangu ulipokuwa huko umeingia umeukuta sasa hivi, unaona nini kwenye Bongo Flava na wewe ukiwa ni msanii?
Kikubwa ambacho mimi nachokiona, Ushindani unazidi kuwa mkubwa sana kwa sababu mimi nakumbuka wakati sisi tunakuwa ndo tuko madogo janja, mziki ulikuwa hauna ushindani mkubwa sana. Utasikia tu kuna bendi fulani, kuna bendi fulani, kuna Mbaraka Mwinshehe, kuna Twanga Pepeta, kuna fulani, lakini pia unasikia tu bwana, kuna mtu sio anaitwa nani nani msanii, kuna mtu nani msanii. Hamna ushindani ule mkubwa, lakini sasa hivi mziki umepelekea kuwa na ushawishi kama vyama vya siasa. Yaani mziki sasa hivi una ushawishi mpaka kiasi kwamba kuna mtu mtaani ambaye ukimwambia kuhusu mtu fulani, mtu anakubali apigane kisa mtu fulani, kama na udugu naye au kama ashaye kumuona. So mziki mimi ninavyouona kwa upande wangu unaongeza ushawishi katika jamii, lakini pia unaongeza kuelimisha. Tofauti na hivyo tu unaongeza ajira kwa vijana, kwa sababu leo hii mziki umekuwa unawapa watu ajira. Kuna watu ambao wanapata riziki kupitia mziki, watu wanasomesha, wanalea, yes, vitu kama hivyo.
Unawashauri nini wale wasanii ambao wanaleta matatizo yao binafsi kwenye muziki?
Yaani kivipi?
Yaani fulani na fulani, let's say sasa hivi Harmonize na Diamond wana matatizo yao huko nyuma, labda sisi hatuyafahamu, wanayaleta kwenye muziki, wakati muziki una watu wengine pia wanautegemea huo huo kama kina nyie. Unawashauri nini?
Kama kina nyie. Yes, unajua wanasema muda mwingine sijui nisemaje, ila napenda kusema ni hivi. Watu au ambao wametutangulia hawa, si kitu kizuri sana kuleta matatizo yenu kwenye kazi, kwa sababu huenda kupitia nyinyi mnatengeneza matabaka katika jamii, kwa sababu unajua leo hii kuna mtu ambaye huwezi kumwambia chochote kuhusu msanii fulani, yani unajua yani ile yuko radhi hata avue shati jasho vumbi limwagike kwa sababu ya msanii fulani. Sasa ikitokea mtu mwingine anampinga yule msanii, lazima kutakuwa na tofauti, unaelewa? Kwa hiyo hii huenda italeta matabaka katika jamii, lakini pia hii huenda pia italeta matabaka pia hata kwa watu ambao wao wanawasupport, sio unaelewa? Labda leo hii mtu anasema mimi simsupport msanii wake fulani kwa sababu mimi simkubali fulani, sio unaelewa vizuri? So washindani katika kazi na wajue kwamba kuna vijana wengi sana mtaani wanawategemea wao kimtazamo kama kioo au kama kitu cha kujifunza kwao. Yes.
Ukipewa nafasi ya kuchagua album bora ya mwaka jana, unachagua album ya nani? Kwa sababu kuna album ya Only One King, alafu kuna High School ya Harmonize, si ndio?
King, kuna high school.
Hizi ni album ambazo zimetoka mwaka jana. Tulitegemea Diamond anakuja na album mwaka jana.
Hata nani alitoa album pia, nani? Stamina alitoa album yake.
Yes, Stamina pia.
Yes.
Kwako wewe, album ambayo uliisikiliza sana kuliko album zote hizo?
Album kusema ukweli bwana, unajua mwaka jana kila mtu alikuwa yuko mbio sana, ukizingatia wasanii, hata mimi pia tumefanya kazi sana wasanii mwaka jana. So album bora ni tuseme tu ni zote kwa upande fulani. Kwa nini nasema ni zote? Kwa sababu kila mmoja amejitahidi kuonesha kile alichokuwa nacho, ingawaje wengine pia waliwahi kuahidi kwamba nitatoa album lakini hawakutoa. So album kila mtu alifanya vizuri. Unajua mpaka msanii inafika hatua anatoa album, ina maana kwamba ameamini katika yeye, lakini pia mashabiki zake wameamini kwamba anaweza, lakini pia hata jamii pia imempokea vizuri.
Sema kuna ile feedback kutoka mtaani sasa inakuja. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kuna album ambayo nimeisikiliza sana, si ndio? Na kuna mtu ambaye anaweza akasema album hii mimi nimeisikiliza sana. Though zote tumezisikiliza. Wewe hapo on repeat, kila mtu anakuwa na album yake ambayo anaisikiliza most of the time hata kwenye simu na nini. Kwa upande wako album tunaweza tukasearch hapo ukakuta album ya fulani ndio ipo. Ndio tunataka kufahamu hiyo album ya nani.
Ngoja mimi niseme kitu. Unajua katika usikilizaji wa nyimbo, mimi sasa naizungumzia nafsi yangu. Mimi nasikiliza sana nyimbo za wasanii karibia wote, hata wale ambao wanaanza, ambao wamenitangulia au ambao tupo wote katika kulipambania hii safari. Kwa sababu mimi huwa najifunza kwenye kila nyimbo ya mtu anapoisikiza sana, huyu kapita njia gani? Huyu kafanya nini? Lakini mbona huyu kapita hivi? Mbona huyu kachana hivi? Mbona unajua zile lengo kujifunza. Ndio maana nimesema album zote ni nzuri. Unajua awali nimesema mpaka msanii anafikiria kutoa album si kitu kidogo. Yes.
Okay, BSS tuzungumzie kidogo hapo pia. Ni platform kubwa sana, si ndio? Kuna mapungufu gani ambayo unayaona mpaka leo? Unajua kila kizuri kina mapungufu. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepita pale. Kuna mapungufu gani ambayo wewe labda unayafahamu wengine hawayafahamu?
Mapungufu tukizungumzia Bongo Star Search, unajua mpaka imekuwa vile leo mapungufu kila sehemu yapo mapungufu, lakini yes, sio kwa ubaya, yani kila sehemu lazima kuwepo na mapungufu, huo ni ukweli.
Sio kwa ubaya yani.
Lakini mapungufu watu huwa wanasolve kutokana wao wenyewe pia wakiwa wanakaa na kutathmini, kwa sababu benchmark ina uongozi, ina mkurugenzi mkuu, ina sijui.